Mwana has_billion mapema siku ya leo Harmonize ameponda miziki ya amapiano, na kwa mjibu wa hiki ambacho naenda kukusomea, wengi wametafasiri ya kwamba ameponda nyimbo za wasanii maarufu hapa nchini Tanzania. Kwanza ni kusisitize usitoke kabla video hii hajaisha, ili nikusomee na wewe uweze kusikia yale ambayo ameandika. Of course ni kurasa ndefu, lakini niko tayari kuweza kuzisoma kwa ajili yako. Je, ni kweli haya ambayo pia wasanii maarufu waliomshambulia walichokuwa wao wanakihisi ni sawa na kile ambacho Harmonize amekizungumza, ya kwamba ameiponda Nitongoze, ameiponda nyimbo ya bia ama wimbo wa bia, na ameziponda baadhi ya ngoma za watu maarufu ambao tayari wameshazitoa? Naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu pia has_billion kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende ukasikilize yale ambayo Harmonize ameyazungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion Harmonize alichokifanya ni kwenda sehemu ya Insta story, kwenye upande wa Insta story ya kwake, na alichoamua kukiandika ni kuhusiana na miziki mibovu ya amapiano ambayo imekuwa ikitolewa na wasanii maarufu nchini Tanzania, haswa amapiano zote ambazo zimekuwa zikihusishwa na masuala ambayo ni yale ya mambo yanayoendana na pombe. Harmonize alichoamua kukifanya ni kushusha kwanza ujumbe mrefu ambao wote ulikuwa unazungumzia amapiano za pombe. Ameandika hivi: wasanii, punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi. Yaani hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi, lakini tukizisikia nyimbo za pombe kama unatonesha kidonda, hasa hasa kwenye Januari kama hii. Harmonize aliendelea kwa kuandika hivi: piano ni mziki mzuri, tena ni mziki mzuri sana, ila unakosa nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tukisikia biti ya mapiano tu tunajiona kama tupo klabu na pombe ndo hizi hapa mbele yetu. Akachia emoji ya kucheka. Baadaye akasema hivi: sio mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe, tena wakati mwingine zinachokwa pia. Wazuri wenyewe huwa hawaimbi swara za pombe, muda mwingine wanaimba mapenzi, wanaimba maisha, wanaimba pia upambanaji na vitu kibao. Ndiyo maana piano lao linanoga sana, linasikilizwa kila sehemu, hata wasiopenda pombe, wapenzi wa mziki huwaga wanazisikilizaga. Na hapo ndo mziki unaingia mtaani, kwa sababu wasiokunywa pombe ni wengi, tena maradufu. Najua pia walevi wapo, lakini tambua kwamba walevi ni wachache. Mwana has_billion Harmonize hakuishia hapo, aliongea vitu vingi sana, akasisitiza na kusema hivi: jamani punguzeni kuimba pombe sana. Mtoto wa shule mwenye maadili atakuwaje shabiki yako ukiwa unaimba pombe na anavyokatazwa na wazazi? Jiulize kikawaida tu, sio kwamba hatosikiliza, lakini ukweli ni kwamba ukiwa na open mind basi utajua kwamba sio jambo jema, tena sio jambo la kushabikia. Na nikwambie tu, sanaa ni rahisi zaidi, tena sanaa ni rahisi ukiwa na open mind. Then baadaye akasema wimbo wako pia utajulikana tu na watu wataupenda, ni kitu kingine isipokuwa tu wewe ukiamua kuwa makini, basi utasikilizwa bila kuimba masuala hayo ya pombe. Na tambueni kwamba nyimbo zinazojulikana sio nyimbo za pombe tu, na sijui hata ni kwa nini ninawashtua, lakini tambueni ya kwamba sio lazima uimbe nyimbo za pombe. Harmonize aliendelea pia kwa kuandika hivi: we are coming up with something new.
A new amapiano, kwa sababu pombe ni nyingi sana kuliko wanywaji wenyewe. Akamtagi Ibra akamwambia, Ibra, tunasubiri ujio wako, kama ni piano linalohusu pombe naomba usinishitue. Yaani kama ni piano linalohusu pombe naomba usinishtue. Kwa mfano, ticha ni piano ila mpaka mashuleni linachezwa. Nilikuwa najiuliza ni kwa nini kila ninapopita nyimbo zangu ni nyingi mno. Mwanzoni nilikuwa nasema da, Konde FC ni noma sana. Of course ni noma, ila kingine ni kwa sababu wasanii wako bize na ngoma za pombe. Mara nyingi husikilizwa usiku, tena siku za weekend. Ukiona akajiposti naye ujue ni mlevi huyo, na asielewa hawezi kuimba. Nadhani mmenielewa eh? Sitaki nigasiwe kwa sababu hujui pombe ina testi vipi. Mi mwenyewe kuna wakati natunga, ama hata wakati nilikuwa natunga huu wimbo nilikuwa niko tungi sana. Oye, zinatosha piano za pombe, generation inawategemea na hatuwezi kuwa na taifa lenye watu warevi tupu. Ibra, najua umenielewa bro, au sio? Naomba niwakumbushe kitu kidogo. Kwaito ilikuwa ni ya moto sana na klabu zote zilikuwa zinacheza na wasanii wote waliimba pombe, akina Seneda akamtaja Madi na akamtagi, akasema zilikuwa zinakubalika na zinabamba sana. Tena mida ya jioni ukirudi nyumbani ulikuwa una uwezo wa kuziimba hata mbele za watu unaoheshimiana nao na ukasikilizwa, na unauliza nani kamwaga pombe yangu, then unaonekana kama unachekesha hivi, lakini ikumbukwe ilikuwa tofauti na hii ya sasa hivi. Akumbuka my brother wa Hakunaga ni miongoni mwa wasanii ambao walichukua kwaito hiyo wakaimba kwa mfumo wa Hakunaga na shughuli zote zikasimama kwa muda sana. Then Ibra, let's try this one. So ni miongoni mwa vitu ambavyo nimepata ya time ya kuweza kuviona, na kwa wale ambao pia wamepata ya time ya kuweza kukutana na hili, basi hii ni story nzito ambayo imejitokeza mitandaoni. Je, kuna ukweli ya kwamba alichokizungumza alikuwa amemlenga msanii yoyote? Maana wasanii wamerusha maneno, wameibuka na kuzungumza yale ambayo wao walikuwa wanaona yalikuwa hayana budi kuzungumzwa. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni Bwana Has_billion? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia usisite kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii mingine ambayo tunatumia jina la HBTV_Hasbillion. Kwa akaunti yangu binafsi natumia jina la has_billion, yani HAS underscore then BILLION Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.